Wanasema ukistaajabu ya Musa hautatamani kabisa kuyasikia ya Firauni. Niko na habari mbaya kutoka Kenya, kaunti ya Taita Taveta. Inasema kwamba kijana amemchinja mjomba wake na kupeleka kichwa kwa shangazi yake. Just imagine taarifa kama hiyo. Of course ni taarifa ambayo inawezekana hata mnyama hawezi kufanya kitendo kama hichi, lakini kwa kusikitisha zaidi tunaona binadamu wenzetu anafanya jambo kama hili. Sasa taarifa hii kutoka Kenya inasema kwamba amemchinja mjomba wake na kupeleka kichwa kwa shangazi yake. Polisi wa Mwatate kaunti ya Taita Taveta pale Kenya wanamshikilia mtu mmoja anayetuhumiwa kumkata kichwa mjomba wake. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 20 ameripotiwa kumchinja mjomba wake Mei 27 na kupeleka kichwa kwa mke wa mjomba huyo ambaye ni shangazi yake. Alikimbia mara baada ya kukiona kichwa hicho. Sababu ya kufanya tukio hilo hazijajulikana bado, lakini majirani wanasema kwamba mtu huyo alikuwa anasema kwamba ataua mtu katika eneo hilo na hatimaye yametimia. Bana, mimi siongezi zaidi, unaweza kutafakari tu namna gani ambavyo binadamu tumefikia kwenye hatua kama hiyo. Yani unaenda kabisa kumchinja mtu kichwa, unaondoka nacho na kumpelekea mke wa mtu huyo, lakini watu wengine wamekuwa wanafanya. Sijajua sasa ilikuwa ni stress maybe, labda pengine bangi, watu wanavuta bangi au mawazo, sijaelewa, au pengine alikuwa amerukwa na akili kidogo, kwa sababu si jambo la kufanya kirahisi tu. Watu wanaua ndio, lakini hadi kufikia hatua ya kuua, kuchinja kichwa na kukipeleka sehemu imekuwa si jambo la kawaida. Of course hata mnyama hawezi kufanya hivyo sometime. Hata shetani baada ya kuhukumiwa atasema kwamba hata yeye hahusiki na hilo kosa, kwa sababu inawezekana ni kubwa hata kumzidi yeye. Usiache kusubscribe. Mimi naitwa Felix.